Ndo imeishia hivyo eh?
Likizo ndo imeisha Zura.
Inaishia ishia watoto inaishia ishia.
Inaishaishia eh?
Tarehe 9 ndo shule nyingi zinafunguliwa. Japokuwa kuna baadhi sasa hivi wameshaanza kuondoka ondoka Zile nani zile pilika pilika zile ambazo tulikuwa tunakutana ndani pale, huyu kapita huku katokea huku, huyu kasema hiki kasema lile, zinaenda zinaanza kupungua pungua.
Watu wanasafirishwa tena watoto. Zinaanza kupungua.
Lakini wengine wanaweza usiondoke, unaweza kaa hapa hapa pia. Lakini unajua ile kushinda na wote asubuhi mpaka jua linazama ile kidogo sasa pilika pilika zinaenda kuhamia huko tena kwingine tena sehemu nyingine.
Zinaenda kuhamia sehemu zingine.
Sasa majumbani kwetu pia kuna baadhi ya wazazi pia wao kuna vijitabia tabia fulani hivi wanakuwa wako navyo majumbani. Mtoto akiwepo wanaona sio wakati sahihi wa wao kutengeneza mazingira ya nyumbani. Ila mtoto anapoondoka ule ndo wakati sasa kumuita fundi, nilikuwa nataka uje hapa tupakie rangi hapa. Maki hapa watoto wameondoka, yani jamani. Kwani usipake rangi watoto wakiwepo ndani kwako pakapendeza?
Anamuita fundi aende kugongelea msumari kwenye tendegu ya kiti. Unaona hii tendegu hii?
Umeona? Yaani hapa watoto wamecheza, wameniharibia haribia kila kitu kime.
Huyu Juma kila nikimwambia asikae hapa, asikae, asikii. Naomba unitengenezee hii tendegu, si nitengenezee hizi chaga jamani. Hapo ndo watoto washarudi shule sasa.
Lakini siku zote mlikuwa wapi?
Siku zote mlikuwa wapi?
Kama ndo majani tena ndo kuna bustani tena ndo inaanza tena kumwagiliwa maji tena vizuri nini.
Inamwagiliwa maji vizuri na vitu kama hivyo, inakatwa katwa na inakuwa vizuri. Hapo watoto washaenda shule. Siku zote mlikuwa wapi katika kuyatengeneza haya?
Kwani wale watoto nao wasingefanya vitu hivyo, msingekuwa mnawashirikisha?
Mnawashirikisha, bwana wewe chukua hiki eka pale, chukua hiki fanya hiki.
Au kwani usimwambie bwana hapa huu ukuta umepakwa rangi, usiguse, hapa usifanye hiki, usifanye hiki.
Usiguse. Usiuchore.
Lakini kuna mwingine pia alikuwa na mashuka yake mazuri. Watoto wanapoondoka kwenda mashuleni ndio yale mashuka yanaenda kutolewa kwenye mabegi, yanaenda kutolewa kwenye kabati, yanatandikwa. Umeelewa? Kuna wengine pia hata alikuwa na mpango wa kubadilisha kitambaa pale cha sofa, anakuambia nasibadilishi hapa mpaka aondoke kwanza.
Mpaka waondoke, mpaka shule zifunguliwe.
Mafikiri hapa nitabadilisha mpaka aondoke, mpaka shule zifunguliwe hapa. Hizi karai hizi we wataniharibia sasa hivi sofa zangu. Sasa wale watoto kwani wewe unanunulia nani vile vitu?
Wengine mpaka pazia la mlangoni zuri halijafuliwa mpaka watoto waende shule.
Habadilishi mpaka mtoto aone aende shule.
Abadilishe tena lichafuke tena. Katikati pale lile pazia katikati jeusi, sababu si ndio kila mtu akiingia mkono unagusa pale, mkono unagusa pale.
Anakuambia mpaka aondoke hapa.
Mpaka aondoke ndo nitabadilisha.
Ukishaondoka hao ndio vitu tena vitabadilishwa. Sasa unataka vitumie nani? Utumie wewe peke yako.
Avitumie nani? Tena uzuri watoto wakiwepo pale ndo mnashirikiana.
Ndio.
Wewe Rashidi toa pazia, wewe mwingine toa neti. Tukafue nje.
Anasubiri mpaka watoto wakiondoka ndo ananua zile neti zile za kuweka machuma zile za kunani.
Watoto waondoke ndo kazi zote.
Watoto wakiwepo wanawekewa vile vya kuwekea kamba juu ya dari vile wanawekewa msumari.
Kugonga misumari tena. Gonga kule, gonga kule.
Laleni wakiondoka aka vitu vizuri.
Mambo yote yanaendelea kama kawaida.
Mambo gani haya?
Kwenye nyumba, yani kwenye majumba yetu tuangalie tunavyoishi. Yaani tusifanye usafi kisa tu mpaka watoto waende shule. Natakiwa pale pale mtoto ndo namwambia bwana hiki hutaki kufanya hiki ndo. Ndio maana watoto wakirudi wana tabia nyingine, wakitoka nyumbani wakirudi shule wanakuwa wengine.
Na wakirudi kwanza walivyoondoka hawakuviacha vile. Wakirudi tena wanaanza kushangaa.
Wanakuta vingine.
Hey, mama hivi mmebadilisha? Mama hapa mmebadilisha, mmeweka rangi nyingine. Kwani usimwachie mtoto vile vile akaona naye akajionea vitu vya kawaida? Mtoto mpaka atoke aenda kukutana na kwa majirani huko, akienda kucheza kwa wenzake huko, akienda kutembelea wenzake, ndo anaenda kukutana na vitu vizuri kama hivyo.
Ndio.
Tengeneza vitu watoto wakiwepo bado hapo hapo na wenyewe wavishuhudie. Humu majumbani kwetu kuna watu ambao wana tabia kama hizo. Mnasubiri watoto waondoke ndio mtengeneze mazingira mazuri ya nyumba. Tengeneza pale pale na watoto wakiwepo. Kama wakiharibu, haribu watoto, mharibu wote, sio naenda kuharibu mtu mwingine tena.
Na kwa mdau kama yupo hapa tuambie sasa hivi watoto walivyoondoka kuna kipi ambacho anarekebisha muda huu. Mwingine sasa anamtafuta fundi seremala atengenezewe chaga.
Anachorekebisha.
Chaga za kitanda, watoto wamerukaruka, wamevunja.
Walikuwa wanaruka ruka, wamevunja chaga.
Kwa sasa hivi anamsumbua fundi seremala.
Tengeneza bado wakiwepo, wasubirie hapo hapo.
Tengeneza pale pale, mwambie tu kwamba natengeneza, nenda rudi tena vunja. Akirudi anakuwa na adabu.
103.3 CFM Dodoma.